Cha Salmin TV, usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata habari mpya, matukio yaliyogonga vichwa vya watu, simulizi na historia kali za kustaajabisha. Msimulizi wako ni mimi Salmin KAVOCHA ninayekuletea historia ya jiwe la maajabu, Igwe ya Bana. Jiwe hilo linapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, eneo la Raa. Jiwe hilo linaitwa Igwe ya Bana, yaani jiwe la watoto. Takribani miaka 110 sasa imepita tangu jamii ya Kikweno kuacha kutupa watoto walioanza kuota meno ya juu katika jiwe hilo. Jamii hiyo iliamini mtoto akianza kuota meno ya juu, basi mtoto huyo kama ataachwa aendelee kuishi, atasababisha mikosi, mabalaa kama vile ukame wa muda mrefu, mafuriko, magonjwa na mitafaruku ya kifamilia na jamii kwa ujumla. Ah, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivyo wazazi wawili, yaani baba na mama wa mtoto aliyeanza kuota meno ya juu, walimchukua mwanao na kisha walimnyonyesha hadi kusinzia. Kisha walimpeleka katika jiwe hilo na kumlaza sehemu ya juu kabisa. Kisha walirudi kuelekea nyumbani kwao wakikimbia. Pindi mtoto aliposhtuka tu wakati akigeuza geuza, alidondoka kuelekea sehemu ya chini katika bonde la jiwe hilo, ambapo palitegwa miiba ili kuhakikisha mtoto huyo baada ya kuanguka anakufa. Hii ilikuwa ni amri ya kiongozi wao aliyejulikana kama Mangi kufanya hivyo. Kwa wale wote waliokaidi kufanya hivyo walitengwa na jamii na wengine waliuawa. Hali hii iliendelea hadi miaka 1900. Kila mtoto aliyezaliwa alifuatiliwa uotaji wake wa meno, na hii ilikuwa ni amri ya Mangi baada ya kugundua wapo baadhi ya wazazi waliwaficha watoto wao baada ya kuwazaa ili kama ataanza kuota meno ya juu asijulikane. Pia Mangi aliweza kuyafahamu hayo na kutoa amri kila mwanamke mjamzito afuatiliwe hadi atakapojifungua na kisha mtoto wake afuatiliwe hadi atakapoota meno. Katika miaka 1900 baada ya kufika kwa wamishonari katika eneo hilo, walieneza dini na kukemea vitendo hivyo. Mzee mmoja aliyepata mafundisho ya kimisionari alijitolea kuwaokoa watoto hao. Alikuwa akijificha katika eneo hilo ili kuwaokoa watoto waliotupwa katika jiwe hilo na kuwalea. Miaka 1910 hali hii ilipungua na baadhi ya maeneo ilitoweka kabisa, ingawaje wapo baadhi ya watu waliendelea kufanya kwa siri mila hiyo. Hii ni baada ya makubaliano kati ya Mangi na wamisionari kusitisha mila hiyo. Ila kwa sasa katika eneo hilo ni salama kabisa na mila hii imetoweka kabisa.